Kufuatia kufariki kwa mhandisi Patrick Mfugale aliyekuwa mtendaji mkuu wa TANROADS, nafasi ambayo ilibaki wazi. Hivi karibuni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifanya uteuzi wa mtendaji mkuu wa TANROADS, ambapo tarehe 28 mwezi Julai mwaka huu alimteua Mhandisi Rogatus Hussein Mativila kuwa mtendaji mkuu wa taasisi hii muhimu nchini. Nitumie fursa hii kupongeza sana Injinia Mativila kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kushika dhamana hii kubwa. Pongezi sana. Aidha, katika kipindi hiki tangu kufariki kwa aliyekuwa mtendaji mkuu, Mhandisi Ako alikaimu nafasi hiyo, na katika kipindi hicho ameonyesha ushirikiano mzuri na kazi zimekuwa zikiendelea kama kawaida. Hivyo nitumie fursa hii pia kumpongeza na kumshukuru sana kwa ushirikiano na kuiongoza taasisi muhimu kwa kipindi chote hicho. Mhandisi Mativila si mgeni katika sekta ya ujenzi kama ulivyosema, alikuwa ni mkurugenzi wa barabara, kwa hiyo anaifahamu vizuri sekta hii, na kwa nafasi yake hiyo ya ukurugenzi wa barabara alikuwa ni mjumbe wa bodi ya ushauri ya TANROADS. Kwa hiyo tunategemea na tunatarajia kwamba yale aliyokuwa akishauri katika bodi ataendeleza huku katika utendaji mkuu wa taasisi hii muhimu. Katika taasisi hizi utaratibu upo, anakuwepo mtendaji mkuu mmoja tu. Kwa hiyo hata kama kuna wengine walikuwa na tashwishi hapa na pale ya uteuzi, tayari kishateuliwa. Kwa hiyo turidhike na hilo, tutoe ushirikiano wote kwa mtendaji mkuu. Mwisho vile vile ulitueleza kwamba mnaishi kwa upendo. Naomba upendo huo uendelee kuwepo, kwani ni kwa upendo huu tumeona mkifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Katika wizara hii au katika shughuli ambazo TANROADS mnazifanya, tumeona mna utaratibu wenu fulani wa kusaidiana, na nadhani ndio huo upendo mnaosema. Kama kuna shughuli kwenye mkoa mmoja, basi mikoa jirani inakwenda kumuunga mkono mwenzake. Basi huo upendo, utamaduni huo mzuri muendelee kuhudumisha na kubuni taratibu nyingine nzuri za kuhakikisha kwamba mnaishi kwa amani bila migogoro na kwa upendo.
Siwezi kusema mengi kwenye hilo la kuaminiwa na kuteuliwa kuwa mtendaji mkuu wa TANROADS, taasisi kubwa kama hii, lakini cha kusema tu ni kwamba sitawaangusha. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja kama ilivyoelezwa awali na Mheshimiwa Waziri kwamba nimekuwemo humu kama mkurugenzi wa barabara kwa upande wa wizarani, ambapo TANROADS linki yake kwa wizarani ni idara ya barabara. Kwa hiyo masuala mengi, changamoto mbalimbali zinazohusu TANROADS ninazifahamu. Kazi kwetu sisi kama TANROADS, Mheshimiwa Waziri, ni nyepesi tu. Miongozo yote umetupatia, kila kitu tunacho. Ni swala la kusoma hiyo miongozo na kutekeleza, huku tukijumlisha na elimu zetu pamoja na uzoefu wetu. Lakini miongozo tumepewa na serikali ipo, ni kutumia tu hiyo na kutekeleza kazi kwa weledi, tukafanya kazi vizuri. Aidha, ninaomba bodi ya TANROADS, naomba sana waendelee kutushauri, kutuelekeza ili tuweze kutekeleza kazi kama inavyotakiwa kwa weledi na kwa wakati.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.